Halo mama mkwe. Mi hata usiniulize habari yangu. Mimi nimekupigia mama mkwe kukuambia congratulations. Si congratulations ya kwa sababu kama si wewe kuzaa stress, mimi ningekuwa tu maisha mzuri. So ulizaa stress, hiyo stress ndio mimi nilioa. Nilioa stress. So asante sana kwa kunizalia stress. Saa hii hata niko na pressure kwa sababu ya hii stress yenye ulinizalia. Saa hii sasa hata niko kwa madawa ya pressure. Zinanipeleka vizuri kabisa. Asante sana. Tena nakwambia asante sana mama mkwe kwa kuwa siku hizi stress yako ilinibariki na ulcers. Stress yako ilinibariki na ulcers. Niko sawa kabisa kabisa. Yaani maisha ulcers inanipeleka vizuri. Ni madawa tu, ni madawa tu. Asante sana kwa sababu kama si wewe mama mkwe, kama sio wewe mimi singekuwa na hizi shida zenye niko nazo. So mimi nakwambia tu asante sana na hii stress yako ah, ah. We hata kama ni majaribio hii stress yako. Anyway, mimi nakwambia tu thank you very much. Yes, stress yako iko salama, inaendelea tu kunona hii stress yako. Imenona kabisa. Mimi hapa nikimeza madawa, hata ndio nilikuwa najiuliza mbona wanaume ndio ukufa akiacha mabibi zao. Ni stress tu. So anyway, mimi wacha niendelee kumeza meza madawa. Si ni mtoto wako mama mkwe? Hey, so ni kama hata venye badala ya kudungwa sindano ya BCG akiwa mdogo, badala ya kupewa dawa ya polio, badala sijui ya kupewa marasmus, yeye alidungwa na dawa ya stress. Sasa hiyo stress ndio ananisukumia kabisa. Hebu enda uangalie vizuri kwa hospitali yenye alizaliwa, alidungwa sindano gani huyo msichana wako? Kwa sababu mimi naona tu huyu ni kama alidungwa dawa ya stress. Ametumwa kwa hii dunia kunimaliza kabisa kabisa. Mama mkwe, mimi nasema tu asante sana. Kwa heri.